Singejua vile watu wameguswa na Mungu. Kwa hivyo ni furaha kubwa na kuwashukuru sana. Bwana wabariki wowote ametoa pesa zake, wowote amegharimika kwa njia yoyote tu. Bwana mbariki sana na watende mema, asimame na nyinyi hii mwaka. Kile kitu mlikuwa mnangojea, Mungu awatendee, Mungu awaonekanie na Mungu awaongoze. Hakuna kitu naweza wapatia, lakini naambia Mungu hiyo neema izidi kukua pamoja na nyinyi, awabariki pamoja na jamii zenu, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Yesu amezaliwa ndani yetu tarehe 25. Watu walikutana makanisani kushangilia Yesu akizaliwa. Wengi wetu walishangilia kwa njia mingi mbalimbali. Wengi wetu hiyo siku ni siku yao ya kufanya dhambi. Wengi wetu hiyo siku, wengi wetu walipoteza maisha hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu ni kwa aina mingi mingi. Yesu anaweza zaliwa ndani yako, na wakati mwana anazaliwa ndani yako, lazima ujue jinsi ya kulea huyo mtoto. Lazima uandae vile ambavyo utalea mtoto wako mwenye anazaliwa, mwenye amezaliwa juzi. Ununue blanketi na hata napi za kufunga ule mtoto. Vile mtoto wako huwa anazaliwa, unajiandaa huyo mtoto vile atakayefika, vile utakayemlea, vile utakayemhusisha na ulelezi wake, ili akue akiwa na mtoto ako na afya mzuri. Wengine wameachilia mtoto amedhoofika ndani yake, hana afya, hana sura mzuri, hata hana mafuta ya kupakwa kila siku. Huyo mtoto amelalukiwa na nguo zake, hana nape za kutosha. Yesu aliye ndani yako amezaliwa. Hii ujumbe wa leo utakuja vile Yesu amezaliwa ndani yako, vile umepokea huyo Yesu, vile utakavyo mlea, vile utakavyo muhusisha katika nyumba yako, vile utanunua manukato ya kuosha ule mtoto, vile ambavyo utanunua chakula ambacho kiko na afya mzuri, ili uweze kumulea mtoto hawe na afya mzuri. Bwana asifiwe. Kwa maana watu huwa wanachanganyikiwa Sahau ya kwamba kama Yesu amezaliwa ndani yao. Ndiposa unaweza kuona mtu hiyo siku ikifika, hiyo ni siku yake ya kununua nguo mpya. Hiyo siku ikifika ni siku yake ya kukula chapo. Ajui ni nani anazaliwa ndani yake, hajui ni mkombozi anazaliwa, anasahau hiyo siku. Anaona ni siku yake ya kuvaa kiatu mzuri, anaona ni siku yake ya kwenda ucha ama kishaki. Anajiandaa, lakini haandai vile Yesu ambaye atazaliwa ndani yake. Twende Mathayo 2 mstari wa kwanza. Unaweza tumia hii. Asante. Asante. Mathayo 2 mstari ni wa kwanza.
Haleluya. Haleluya. Mathayo 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
Asante. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu, alikuwa anaenda kuzaliwa huko Bethlehemu, na ujumbe ukafikia wale wa mama, alikuwa anaitwa Mamajusi, ya kwamba Yesu atazaliwa Bethlehemu, na wakajipanga mzuri vile wataweza kuunganisha vitu zao ili waende katika ile mji wa Bethlehemu wakiwa wamebeba zawadi, wakiwa wamebeba zile manguo za kushika mtoto ili waweze kumuona Yesu ambaye anazaliwa. Tuendelee.
Pili, yuko wapi yeye aliyozaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Haleluya. Hawa mama wanauliza, yuko wapi huyu mama? Yuko wapi huyu mkombozi? Kwa maana tumeona nyota yake ili tuweze kumuona na macho yetu tumsujudu. Wakaanza safari ili waende waone huyu Yesu ambaye atazaliwa Bethlehemu, ambaye sifa zake zimeenea. Akaambiwa atakuwa mfalme wa nchi ya Uyahudi. Ako wapi huyu mfalme ambaye tumemsikia siku mingi? Bwana sifiwe. Mamajusi wakaulizana, tumeona nyota ambaye inatuongoza, tuliiona nyota ambaye inatuongoza mpaka mahali huyu mfalme wa Uyahudi ambaye amezaliwa. Tunataka tumuone ili tujue ni nani amezaliwa. Walienda wakiwa wamebeba zawadi zao ili wakaweze kumsujudu. Ndiposa juzi ulisikia mtoto Akilia kwa kanisa ya Catholic, ukasikia mtoto amezaliwa, na huyo mtoto amezaliwa ndani yako, huyo mtoto anazaliwa ndani yako, unambeba kwa njia gani? Watu wanasahau vile huyu Yesu amezaliwa ndani yao. Wamekula chakula aina mingi, wakasahau kama ni Yesu alikuwa anazaliwa ndani yao. Wengine wanaona ni Christmas, wanaona ni siku zao za kukunywa pombe, wanaona ni siku zao za kukula nyama. Watu wanasahau kama ni mkombozi anazaliwa ndani yao. Hiyo sio siku ya kukula machapo. Hiyo ni siku ya kujiuliza, huyu Yesu anazaliwa ndani yetu, huyu Yesu amezaliwa ndani yangu. Je, nitaendanisha naye namna gani? Je, huyu mtoto amezaliwa ndani yangu, nitamlea namna gani? Nitapitia njia gani na yeye? Tuendelee.
3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye.
Haleluya. Hapa kuna mfalme Herode, naye akasikia sauti. Hii sauti ikamtisha sana, akafadhaika katika moyoni mwake, kwa maana alijua huyu mtoto anazaliwa, huyu mtoto, hii uongozi niko nayo, atakuja ichukue, atakuja anyenyeng'anye, kwa maana mimi mfalme, ufalme wangu utaisha. Watu katika hiyo eneo wakaingiwa na ile wasiwasi, kwa maana mtoto amezaliwa. Yesu amezaliwa ndani yetu, naye Herode hataki kusikia kama kwamba Yesu amezaliwa ndani yetu. Ule Herode anapanga vile jinsi atamaliza huyo mtoto. Herode ameingiwa na huzuni, Herode ameingiwa na ghadhabu, anataka kumaliza ule mtoto. Ile nyota anataka izime, ile nyota ya ufalme anataka imalize. Akaingiwa na wasiwasi, akatafuta ni njia gani ataweza kumaliza ule mtoto. Tuendelee.
4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Haleluya. Huyo ni Herode, amekusanyisha watu wote, akakusanyisha wakuu wote, ili ajue huyo mfalme, huyo mtoto amezaliwa wapi. Wajumbe wote, watu wote wa eneo yake akawaita pamoja, ili ajue ya kwamba huyo mtoto wako wapi, huyu mtoto amezaliwa eneo gani, huyu mtoto nasikia atakuwa mfalme amezaliwa wapi. Tuendelee.
5. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Haleluya. Herode ameambiwa mzuri, akaambiwa mtoto, hii ni unabii ilitolewa, ikasemekana mtoto atazaliwa mji wa Bethlehemu, huyu mtoto atazaliwa. Herode akanyamaza, akashindwa afanye nini.
Ya kwamba mtoto already amezaliwa, already mtoto mkombozi amezaliwa katika ile mji. Akanyamaza Herode ili aweze kumunasa huyo Yesu, ili aweze kumwangamiza Yesu, ili aweze kumuzika Yesu, ili aweze kufunika ile nyota, ili aweze kushika ile nyota haiangamize. Herode akaita watu wake wote, akaita watu wa kijiji wote ili waweze kumpatia habari mzuri. Haleluya. Tuendelee mtumishi.
6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atoka mtawala atayewachunga watu wangu Israeli.
Haleluya. Ule mtawala atakayechunga watu wa Israeli naye ni Yesu. Yeye amezaliwa akaambiwa atachunga watu wote wa Israeli. Nyumba ya Mungu itachungwa na huyu mtoto amezaliwa. Kwa maana Yuda ilikuwa mji kidogo, huyo mji ulikuwa mji kidogo. Ndiposa Mungu akasema Yesu azaliwa mahali hapa, haka kamuji mkombozi apatikane ambaye atakayeweza kusimama na watu wa Israeli. Naye Herode akaingiwa na hasira, akasikia ya kwamba huyu mkombozi ambaye atachunga hii nyumba ya Israeli, ambaye atachunga nyumba yangu. Herode akashikwa na huzuni mwingi sana, akahuzunika, kwa maana alijua ufalme wake utaisha, alijua ufalme wake utaisha wakati mkombozi amezaliwa ndani yako, wakati huyu Yesu amezaliwa ndani yako. Yaani falme zingine huwa zinaingiwa na wasiwasi, kwa maana Yesu amezaliwa ndani yako. Huyu Yesu alizaliwa ndani yetu. Yaani falme zote za giza zikaingiwa na wasiwasi, zikauliza ya kwamba huyu Yesu amezaliwa ndani yako, amezaliwa kiaje? Ikaingiwa na wasiwasi. Kuna falme huwa zinakutana wakati Yesu anaingia ndani yako, wakati Yesu anazaliwa ndani yako. Kuna falme huwa zinaungana, zinaitana mikutano ili zizungumze jinsi vile zitakuangamiza. Huyu Herode hakukoma wakati huyo, hata siku ya leo Herode hako amekutana, ameitana mikutano wakati huyu Yesu ameingia ndani yako, wakati huyu Yesu alizaliwa ndani yako, wakaitana mikutano, wakajiuliza, kwa maana tulikuwa tuangamize huyu Yesu, kwa nini huyu Yesu anazaliwa ndani yako? Hii ni mwaka ingine tunaenda kushika. Hii ni mwaka wa Mungu. Hii ni mwaka wa ushindi. Hii ni mwaka wa ushindi wa Mungu. Naye Herode amesimama, ananiuliza, anauliza kwamba huyu Yesu Anazaliwa ndani yako kiaje? Anataka kukuangamiza. Hii ni wakati wa kusimama na Yesu ambaye amezaliwa ndani yako. Huyu Yesu ambaye watu wamesherekea jinsi vile amezaliwa ndani yetu, jinsi vile amezaliwa Bethlehemu. Huyu Yesu amezaliwa ndani yako. Hii ni wakati wako umuchunge sana, kwa maana Herode na yeye amesimama ili aweze kuangamiza huyu mtoto aliye ndani yako. Watu wajui vile Mungu ambaye anazaliwa ndani zenyu. Hii mwaka tunaenda, hii ni mwaka wa ushindi. Hii mwaka tunaenda kuvuka, hii ni mwaka wa ushindi. Matatizo hile ulikuwa unapitia, hii ni wakati wa kuiambia, kwa maana Yesu amezaliwa ndani yangu, kwa maana mkombozi amezaliwa ndani yangu. Hii ujumbe wa Yesu ambaye amezaliwa ndani yako. Uambie Herode, hata akiitana namna gani, hata akitaka kuniangamiza, Yesu amesimama ndani yangu. Yesu amezaliwa ndani yangu. Hata kuona, hataweza kukuona, kwa maana Yesu ambaye mumezaliwa na yeye, ambaye amezaliwa ndani yako, ambaye amezaliwa ndani yako. Oh Jesus. Yeye ndiye atakuwa mtawala wa Israeli. Herode akajipanga pile ataangamiza huyu Yesu, akatumia mbinu zote vile atakuangamiza. Atapitia njia mingi vile ataweza kukuangamiza. Haijalishi atapitia njia gani, haijalishi atapitia njia, anaweza tumia njia, apitie njia na watu wenyu, anaweza pitia njia na watu wa kanisa, anaweza pitia njia mingi ili akuangamize. Anaweza tumia dada zako, anaweza tumia bwana yako, anaweza tumia bibi yako. Herode anakutafuta na njia zote. Anaweza tumia ndugu zako ili aweze kukuangamiza. Hii ni wakati wako wa kusimama na Yesu. Uambie Yesu akulinde, uambie Yesu akuongoze, uambie Yesu akutie nguvu, uambie Yesu, ninataka uniongoze wakati kama huyu. Ninataka hii mwaka nikuone Yesu. Hii mwaka imeisha, imekuwa mwaka wa kilio. Hii mwaka imeisha, imekuwa mwaka wa kuhangaika. Hii mwaka ni karibu nianguke. Hii mwaka karibu Herode aniangushe, lakini Yesu akakusikia. Oh yes. Herode ametumia njia mingi ili aweze kukuangusha. Hii mwaka inaenda kupita. Herode ametumia mbinu zote ili akuangushe chini, ili Ili akuangushe usimame, usisimame tena. Lakini Yesu amezaliwa ndani yako. Yesu amezaliwa ndani yako. Yesu amezaliwa ndani yako ili uanze safari mpya, ili uanze kumwandaa mzuri, ili Herode hata kitumia njia gani hataweza kufikia huyo Yesu, hataweza kufikia huyo Yesu amezaliwa ndani yako. Hatapitie kwa ndugu yako, hatapitie wapi, hataweza kugusa Yesu, kwa maana Yesu amezaliwa ndani yako na ako na afya mzuri, ako na afya mzuri. Huyu Yesu aliye ndani yako hataweza kukuendesha, hataweza. Oh, glory to Jesus. Utaweza kutembea na yeye, utaweza kutembea na yeye kwa njia mingi, isipokuwa ni neema za Mungu. Hatungefika mahali tumefika. Hatungefika. Hii ya mwaka haingefika hapo. Wengi wetu wangekuwa wameanguka, wengi wetu wangekuwa wameacha Yesu. Lakini ni kwa neema za Mungu, kwa neema za Mungu tumefika mahali tumefika. Maisha haikuwa rahisi, maisha haikuwa rahisi. Watu wamepitia machungu, watu wakapitia maisha ya kilio, maisha ya kilio ya kuhangaika, maisha ya kufika mwisho. Unafika mahali unaona hapana, sitaweza, sitawezana, sitaweza. Unafika mwisho, majaribu inakufunika, maneno inakufunika, mambo mazito inakukwaruza moyo, mambo mazito inakuumisha katika moyo wako. Hata watumishi wa Mungu wanakukwaruza moyo wako, unaumia, unajiuliza, kwani wokovu umekuwa nini? Watu wa Mungu wamechukua wokovu kama ya kawaida. Juzi nikawaza kuhusu hii ufalme wa Mungu, hii ufalme wa Mungu, nikaiwaza, nikauliza Mungu, nikaambia Mungu nitengeneze, nitengeneze Mungu. Watu huwa wanapokea vyeti mbalimbali, vyeti mbalimbali. Unaweza pokea cheti cha masomo, unaweza pokea cheti cha uchungaji, unaweza pokea cheti cha ubishop. Haleluya! Watu wengi wanakuanga na cheti cha ureverend, wengi wanakuanga na cheti cha ubishop, lakini hii cheti ni ya kwenda shule. Unaweza somea upatiwe cheti, lakini ukose Mungu, ukose Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kibaya kama unaweza vaa kola. Kama juzi nimejiuliza, Mtu anaweza vaa kola. Kola ni ficha, lakini hana uungu ndani yake. Uungu hana hata kidogo. Na huyo ni mchungaji mkubwa. Yaani kola ni ya kumheshimisha akitokea kwa watumishi wa Mungu, lakini Mungu hana. Anakaa kidunia. Yeye ni mnyang'anyi, lakini anavaa kola. Yeye ni broker ya wokovu, lakini kola ako nayo. Kitu ile ya maana, ukivaa kola, vaa kola na kumaanisha, vaa kola mpaka ya ndani, vaa kola ambayo iko na uungu ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikijua nitavaa kola, Mungu aniondokee. Naweza achana na kola. Bwana asifiwe. Lakini ukivaa kola na kumaanisha ndani yako kuna kiwango Mungu amekuweka, kuna kiwango Mungu amekupeleka. Unaweza itwa mchungaji ambaye amemaanisha uchungaji kutoka ndani yake. Unaweza kuitwa mchungaji wa kawaida, unaweza itwa mchungaji kijina tu, huyo ni pastor, lakini matendo ya uchungaji hauna. Hata hujui ni nani aliye ndani yako, hata hujui ni mchungaji mgani aliye ndani yako. Wachungaji wengine ni wa kuumizana. Haleluya, kuumizana kabisa. Bwana asifiwe. Nilipoitisha mawaidha kwa huyo mchungaji, yaani vitu zile aliongea, mchungaji mzima wa Kiganjo, vitu zile aliongea, nikasema Mungu amsamehe. Haleluya. Yaani kuna kumaanisha, kuna kukaa katika uwepo wa Mungu. Hii jambo ikiinuka, unainuka nayo ili upate suluhu, kila mtu awe sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tuendelee.
7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akawapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. 8. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkishamuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Haleluya. Herode hajatosheka, akawaita watu wake kando kando ili wamwelezee yule mtoto, ili atume kikundi chake wakamuone mtoto mahali amezaliwa. Wakaenda safari ili wakamuone. Akasema, mkimuona muniletee habari na mimi niende nikamuone ili niweze kumsujudu. Haleluya. Herode ako na nia ya kumaliza mkombozi, ya kumaliza Yesu, ya kumaliza mtoto Ambaye amezaliwa. Anasema already ameona nyota ikienda, akasema mkiona huyo mtoto muniletee habari. Haleluya, tuendelee.
9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Haleluya. Ile kikundi ametuma kimeanza safari kikifuata ile nyota, wakaendanisha na nyota mpaka mahali Yesu alikuwa anazaliwa, wakaendanisha mpaka mahali Yesu mahali alikuwa anazaliwa. Tuendelee.
10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11.
Yes.
Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Oh yes. Bwana asifiwe. Yaani huyu Yesu wakati walimuona walikuwa wameenda na zawadi ili waweze kubariki huyu mtoto, wakatoa upumba, manemane na tunu, vitu vyote za dhahabu, wakambariki ule mtoto wakishangilia katika mioyoni mwao, kwa maana mkombozi amezaliwa. Wakapiga shangwe na kelele, kwa maana Yesu amezaliwa katika ile mji. Tuendelee.
12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimurudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Haleluya. Wakaonywa na Mungu wasimrudie Herode, kwa maana Herode alikuwa na nia ya kumuua Yesu. Wakaambiwa, kwa maana mumemshangilia, kwa maana mmemletea zawadi, ninawaonya msirudi kwa Herode, mupitie njia ingine, ili Herode asipate habari. Wale watu wote wakati walishangilia, wakapiga makofi, wakashangilia na vitu zao, wakapiga makofi mpaka Mungu akafurahia, akasema, ninawaonya vile mumeona mkombozi, na ninajua mumetumwa na Herode ili muweze kumpelekea habari mzima, muweze kumpelekea habari ya Yesu vile mumemuona Yesu amezaliwa wapi. Mungu akawaambia, mnaporudi msifike kwa Herode. Na wakati walikuwa wanarudi, wakapitia njia ingine, kwa maana walikuwa wanajua Herode anataka kuzima ile nyota, anataka kumaliza ile nyota, anataka kuimaliza. Yaani huyu Herode hakufurahia. Ndiposa mnaweza zaliwa kwenyu nyinyi nyote, lakini kuna yule anakuanga ako.
Na nyota ya Mungu, na hiyo nyota huwa inatafutwa izimwe. Herode huwa anatafuta hiyo nyota katika kila jamii. Hiyo nyota wakati inaonekana inang'aa katika jamii, kuna yule huwa anatafuta ili aimalishe nyota. Unaweza kuwa wewe ndiye nyota katika kwenyu, na Herode huwa anajua nyota mahali hiko, huwa anatafuta ili aweze kuizima mapema. Hii ni wakati wako wa kujua nyota yako. Hii ni wakati wako wa kujua ile nyota yako vile inang'aa, ili siweze kuzimwa. Kuna nyota ya uchungaji, kuna nyota ya ukombozi kwenyu. Aidha ni wewe utakayekomboa katika boma yenu. Mungu amekuweka kama nyota, na ukiwa kama nyota, naye Herode hiyo nyota anaiona, anajiulizia hiyo nyota imesimama wapi? Anaitafuta usiku na mchana ili aweze kuzima. Unaweza kuwa na nyota ya kwenyu ya utajiri, unaweza kuwa na nyota ya uongozi katika kwenyu, lakini nyota Herode anaitafuta. Herode anatafuta ile nyota ili aweze kuizima, ili aweze kuona hiyo nyota imezimika, ili kwenyu msione mtu anaweza simama. Nyota Herode anaitafuta, anatafuta nyota ili aweze kuangamiza mkombozi. Wewe ambaye umesimama katika nyota kwenyu, unafaa kusimama mzuri, kwa maana ni wengi wameangamizwa na Herode, ni wengi Yesu amezaliwa ndani yao, lakini Herode amepata njia ya kufikia, ameangamiza ule mkombozi, ameangamiza, amemwangamiza mkombozi. Umepea njia Herode akaweza kuangamiza mkombozi katika maisha yako. Hii ni wakati wako wa kusimama mzuri. Hii ni wakati wako wa kufunika mtoto wako nguo mzuri. Huyo Yesu amezaliwa ndani yako. Uende ununue mavazi mazuri, ununue blanketi ambaye iko na joto, ambaye ni maandiko ya Mungu. Ununue manukato mazuri ambaye ni maombi. Ununue viatu mzuri ambaye ni kufunga na kuomba. Umvalishe huyo Yesu ambaye amezaliwa ndani yako, ili Herode asiweze kuingia hamuibe mkombozi wako. Utunze mtoto wako ambaye amezaliwa ndani yako.
Umuhifadhi mtoto wako ambaye amezaliwa ndani yako, ambaye ameshangiliwa, ambaye umetoa upumba na manemane, ambaye umetoa zawadi ili uweze kumsujudu, umutunze mzuri. Hii mwaka inaenda, huyo mkombozi aliye ndani yako umuhifadhi mzuri, kwa maana atatafutwa na Herode. Herode anataka kumwangamiza. Herode ni wengi katika maisha yako. Herode ni wengi ambaye wanataka kuangamiza mkombozi wako. Ujichunge na Herode, ukae katika maombi, ukae katika neno, kwa maana ukikaa tu Herode atafika, atakuja na angamize mkombozi wako, ataangamiza mtoto ambaye amesaliwa ndani yako. Tukienda kuvuka mwaka, tuvuke mwaka na Yesu, kwa maana hako ndani yetu. Mkombozi amesaliwa, tumemshangilia, tumemshangilia kwa njia mingi akiwa ndani yetu, tumemshangilia. Wengi wameshangilia kwa shangwe na sifa, wengi wamekula mzuri, wakashangilia kwa njia ya kukula mzuri, wakasema kweli Yesu amezaliwa ndani yangu, kweli Yesu nimemuona, kweli Yesu ameniweka, ameniweka, amenitia nguvu, kweli hiyo mwaka nimemuona Yesu, ndiposa akazaliwa ndani yangu. Hii ni wakati wako wa kujiita mkutano. Hiyo mwaka yote umekaa ukiwa ndani ya Yesu, umekaa ukiwa unamngojea Yesu, umekaa ukiwa unangojea Yesu ili akutendee maajabu, ukiwa unamngojea Yesu, naye Yesu akakuja akasaliwa ndani yako. Hata kama umepitia magumu, hata kama umepitia mambo mazito, ikafika wakati ukampokea Yesu akasaliwa ndani yako. Hii mwaka tunaenda, yote umepitia, usahau na yote, wowote amekuumiza, wowote amekupiga vita, usahau na yote, usamehe mtu yote ambaye amekuumiza hiyo mwaka yote. Waambie Yesu, ninataka hii mwaka inaanza, oh, chochote nilikuwa nimepepa siku ya leo nitaiacha. Wowote nilikuwa nimembeba siku ya leo nitamwacha. Wowote ameniumiza hiyo mwaka nitamwacha, ili Yesu niweze kuendanisha na wewe, ili Yesu niweze kukubeba mzuri, ili Yesu niweze kuendanisha na wewe. Wache wote wamekupika vita. Herode umwache na mambo yake yote. Anaweza kuwa alipata njia akakufikia katika roho yako akakuumiza. Siku ya leo Wache yote, kwa maana Yesu amesaliwa ndani yako. Waambie Yesu, wowote nimebeba, wowote nimebeba, wowote ameniumiza katika maisha yangu, jambo lote nimepitia ngumu, watu wakaniumiza, watu wakanichekelea, watu wakaniona mimi ni bure, watu wakaona sifai mbele zao. Wache, waambie Baba, kwa maana nimesaliwa, umesaliwa ndani yako, ukasaliwa ndani yangu Yesu. Oh, yote yote wachane nayo, wache Herode aende na ile yote, aende na ilote, iende na ilote, abebe hiyo hiyo mwanya alipata akakuumiza, umwambie enough, imetosha, imetosha, imetosha. Kwa maana najua watu wameumizwa, watu wamekwaruzwa na Herode, wamekwaruzwa, wameumizwa, wako na vidonda katika mioyoni mwao, wameumizwa, wameumizwa. Lakini Yesu anakuambia siku ya leo, siku ya leo, usibebe mtu, usibebe mtu, usibebe mtu yoyote, ili uweze kubeba Yesu. Hautabeba mtu na ubebe Yesu. Kubali siku ya leo yote uiache, yote uachie Yesu. Achia Yesu, achia Yesu, achia Yesu, umwachie Yesu yote. Ni machungu, lakini mwachie Yesu. Ambie Yesu, nataka ubebe hii maisha. Hii maisha nimebebana nayo, maisha nimebebana nayo, watu nimewabeba, nimebeba watu, watu nimewabeba, nashikia nimechoka, wamenichokesha watu, lakini Rabii, nataka unibebee, nataka unibebee, nataka siku ya leo yote uachie Yesu, umwachie Yesu, umwachie Yesu, ili Yesu aweze kukubebea hii mizigo, ili uweze Yesu akubebee mizigo, kwa maana ni mizito, mizito inatushinda. Hata wachungaji wamebeba mambo, mambo mazito mazito sana, wameumia katika mioyoni mwao, wameumia. Lakini Mungu anasema tumwachie yote, tumwachie yote, ili akaweze kutawala maisha yetu, ili akaweze kututia nguvu, ili neema yake ikazidi kuendanisha pamoja nasi. Tuachilie jamii zetu katika mikono ya Mungu, ili Mungu akaweze kuzitawala. Sisi hatuwezi, hatuwezi. Tunangoja kutoka kwa Mungu, tunangojea Mungu. Kila mtu anangoja kutoka kwa Mungu. Hata mimi nangojea kutoka kwa Mungu, nangojea Mungu, nangojea Mungu. Tujifunze kungoja kwa Mungu. Huyu Mungu ni Mungu wa neema. Neema ya Mungu ni ajabu. Neema ya Mungu ni ajabu. Tunaweza tafakari vile Mungu ametuongoza na ametupigania. Mahali tumefika ni kwa mkono wa Mungu. Vita imechacha, Vita imepiganwa, mavito mazito tumepitia, watu wamepigana, lakini hawakujua kama ni Herode, hawakujua kamwe kama ni Herode anawatafuta. Watu wakapigwa vita, lakini Herode akapigana vita, vita akapigana. Lakini sisi watu wa Mungu tumesimama na Mungu. Mungu ametupigania, Mungu ametuonekania, Mungu ametuonekania. Hii ni wakati wa kumkaribia Bwana. Hii ni wakati wa kukaa karibu na Mungu, wakati wa kuendanisha kwa njia za Mungu. Sio wakati wa vita, sio wakati wa kupigana vita, ni wakati wa kuhitaji Mungu, kwa maana Mungu neema yake ni ajabu. Ninaomba Mungu wetu azidi na kututia nguvu, azidi na kuendanisha pamoja na sisi, neema yake ikae karibu na sisi, neema ya Mungu iendanishe pamoja na sisi. Kuna viwango Mungu ametuweka na imegharimu mkono wa Mungu ili tufike mahali tumefika. Ni Mungu amefanya tufike eneo tumefika, na ni kwa mkono wake, kwa maana kama sio Mungu haingewezekana. Tumemwona Mungu